Mahakama imetoa amri ya kuondoa kesi iliyowasilishwa dhidi ya Anne Kananu iliyomzuia kuhojiwa na bunge la kaunti ya Nairobi na kupata nafasi ya kuwa naibu gavana wa kaunti hii. Hata hivyo, aliyekuwa gavana Mike Sonko kupitia mawakili wake amepinga hatua hiyo, akisema kuwa alikuwa tayari ameondoa uteuzi wa Anne Kananu kama naibu gavana. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Mahakama Kuu hii leo imetoa amri na kuondoa kizuizi kilichomzuia Anne Kananu kuhojiwa na bunge la kaunti ya Nairobi na pia kumnyima nafasi ya kuwa naibu gavana wa Nairobi. Kwenye kikao kilichofanywa kwa njia ya mtandao, Jaji Hedwig Ong'udi alisema kuwa masuala yote yaliyohusu kesi iliyowasilishwa na Peter Agoro mahakamani mnamo tarehe 15 Januari mwaka jana yamesitishwa baada ya kesi hiyo kuondolewa kirasmi.
After considering all the material before me and the law, I find that there is no reason of the petition. It follows that the petition is hereby withdrawn and all the pending applications fall by the side as they have nothing to hang on. Each party shall bear his or her own costs.
Mawakili wa Mike Sonko walipinga uamuzi huo wakisema kuwa Sonko aliondoa uteuzi wa Kananu mnamo tarehe 7 Disemba na kuwa kesi ya kusitishwa kwa hoja hilo ina umuhimu mkubwa sana kwa umma. Hayo yakijiri, kiongozi wa wengi katika bunge la Nairobi Abdi Guyo anasema kuwa jina la Anne Kananu limekuwa mbele ya bunge kuanzia Februari mwaka jana na kuwa uamuzi wa mahakama ulisimamisha kuhojiwa kwake. Na sasa Guyo anasema kuwa bunge la kaunti ya Nairobi litaendeleza majukumu yake na kumhoji Kananu kufuatia uamuzi uliotolewa na Jaji Ong'udi hii leo. Inatarajiwa kuwa Kananu ndiye atakayechukua majukumu ya uongozi kutoka kwa kaimu gavana Benson Mutura iwapo bunge la kaunti ya Nairobi litamuidhinisha rasmi kuwa naibu gavana.
It automatically means that the provisions of Article 181 and 182 will take effect and should actually then automatically also ascend to the seat of governorship. To that particular extent, they will also then, by virtue of that particular process, it will also dispense off with the need of a by-election in terms of the Nairobi City County.
Aidha, kuna ripoti kuwa huenda uchaguzi wa ugavana ukasambaratika kutokana na msukumo mkubwa wa kisiasa, ikizingatiwa kuwa tayari mahakama imesimamisha mipango ya IEBC ya kuandaa uchaguzi huo hadi kesi aliyowasilisha Sonko itakaposikizwa na kuamuliwa. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.